Na Mungu akubariki mno kutenga muda wako wa usiku huu wa leo ili uweze kusikiliza maneno ya Mungu. Mungu akubariki sana ndugu yangu msikilizaji na mtazamaji wangu. Kama ambavyo unajua, ninaitwa tena jina langu Mchungaji Livingstone Denis, na nimekuwa nikishare na wewe maneno ya Mungu kwa muda mrefu sasa. Na mtukuza Mungu mno kwa ajili ya chombo hiki kizuri cha Sibuka TV ambacho kwa kweli kimekuwa sehemu kubwa ya wengi kupata ujumbe wa neno la Mungu. Na waombea ndugu zangu hawa wa Sibuka TV, mkurugenzi na watendakazi wote wa Sibuka TV. Mungu awabariki mno kwa kazi hii kubwa mlionayo. Lakini pia nashukuru kwa wewe mtazamaji, nimekuwa nikipata message nyingi na simu nyingi kwa watazamaji wakishukuru. Na shukuru sana kwa wale ambao wamekuwa wakituma message na wale ambao wamekuwa wakipiga simu. Mungu awabariki sana. Na siku ya leo nitaanza na mfululizo wa somo ambalo lina kichwa kinachosema tabia za kiroho. Tabia za kiroho. Tutakuwa na mfululizo wa somo hili inawezekana kwa wiki kadhaa hivi kutokea leo. Na nimeona ni muhimu sana kujifunza kujua tabia za kiroho kwa sababu hizo ndio msingi mkubwa wa kumfanya mtu amuone Mungu. Hizi tabia za kiroho zina jina lingine zinaitwa tabia za kiungu. Katika kitabu cha waraka wa pili wa Petro, waraka wa pili wa Petro sura ile ya kwanza na mstari wa 4, waraka wa pili wa Petro sura ya kwanza mstari wa 4 unasema, tena kwa hayo ametukirimia ahadi kubwa mno za thamani, ili kwamba kwa hizo mpate kuwa washirika wa tabia za kiungu, mkiokolewa na uharibifu uliomo duniani kwa sababu ya tamaa. Mpate kuwa washirika wa tabia za kiungu. Tuombe. Baba Mtakatifu, Mungu mwenye enzi yote, ninakushukuru kunipa nafasi hii tena wakati huu wa usiku wa leo. Nashukuru kwa mtu huyu ambaye amekubali kutenga muda wake ili aweze kusikiliza maneno haya. Naomba maneno haya yakamfae sana, yakawe sababisho la mabadiliko la maisha yake kibinafsi, na Mungu kamtie nguvu. Nami Bwana ukaniwezeshe kunena katika uwezo wa Roho Mtakatifu, maana katika akili yangu na ufahamu wangu havitaweza kumsaidia mtu huyu, lakini Roho Mtakatifu unayejua siri za moyo wa kila mmoja, kutokea hapa nilipo mpaka kule ambako mtumishi huyu anasikia, naomba Mungu kaseme naye katika jina takatifu lenye nguvu la Yesu Kristo Mwokozi wetu. Amen. Kwa hiyo tutakuwa na mfululizo wa kujifunza juu ya tabia za kiroho au tabia za kiungu. Katika kitabu hiki ambacho nimesoma hapa, anasema tena, kwa hayo ametukirimia ahadi kubwa mno ya thamani, ili kwamba kwa hizo mpate kuwa washirika wa tabia za kiungu. Mungu anataka sisi tushiriki, tuwe washirika au tuishi katika maisha ya kuwa na tabia za kiungu. Na hizi tabia, kuna aina tatu za tabia. Kuna aina tatu za tabia. Tabia ya kwanza ndio hiyo tabia ya kiungu tunaposoma katika kitabu cha Wakorinto wa kwanza sura ile ya 3 mstari wa kwanza. Wakorinto wa kwanza sura ya 3 mstari wa kwanza. Wakorinto wa kwanza sura ya 3 mstari wa kwanza anasema, lakini ndugu zangu, sikuweza kusema nanyi kama na watu wenye tabia ya rohoni, bali kama na watu wa tabia za mwilini. Kwa hiyo hapa Tunaona anazungumza tabia mbili. Kuna tabia ya rohoni ambayo ndio nimesema hiyo tabia ya rohoni inaitwa tabia ya kiungu. Tabia ya kiungu kwa majina mengine inaitwa tabia ya rohoni. Na katika siku hizi, katika wiki hizi kadhaa za mfululizo wa masomo, kila Ijumaa usiku saa 3 tutakuwa tunaangalia juu ya hizi tabia. Lakini pia anasema kama na watu wenye tabia ya rohoni, bali kama na watu wenye tabia ya mwilini. Kwa hiyo tunaona kuna tabia aina nyingine ya pili inaitwa tabia ya mwilini. Tabia ya mwilini. Kwa hiyo kuna tabia ya kiroho au tabia ya kiungu, lakini pia kuna tabia ya mwilini. Lakini kuna tabia ya aina ya tatu inaitwa tabia ya asili. Tabia ya asili. Katika kitabu hiki cha Wakorinto ule wa kwanza sura ya pili sasa mstari wa 14. Sura ya pili mstari wa 14. Sura ya pili mstari wa 14. Sura ya pili mstari wa 14. Basi Biblia inasema, basi mwanadamu wa tabia ya asili hayapokei mambo ya Roho wa Mungu. Naona tabia ya asili. Kwa hiyo kuna tabia ya rohoni ambayo kwa maneno mengine inaitwa tabia ya kiungu, lakini kuna tabia ya mwilini, lakini pia kuna tabia ya asili. Leo sitaki nifafanue juu ya hizi tabia kwa sababu hasa tutaangalia somo linalofuata. Kikubwa ambacho nataka nikisimamia leo ni habari ya tabia ya rohoni, tabia ya rohoni au tabia ya kiungu. Kwa nini nataka tujifunze somo hili? Kwa sababu ni muhimu sana, ni muhimu sana, ni muhimu sana kuhakikisha maisha yako unaishi katika tabia za rohoni au tabia za kiungu. Tabia hizi ndizo zitakazokufanya umuone Mungu. Ukiishi katika tabia hizi ndio zitakufanya umuone Mungu, ndio zitakufanya ufike mbinguni. Na usipokuwa na tabia hizi za rohoni, hizi tabia za rohoni au tabia za kiungu, hata kama utafanya chochote, hata kama utatumika namna gani, hakutakuwa na matokeo na hutaingia mbinguni kwa sababu ya maisha mengine. Tukisoma kitabu cha Mathayo sura ile ya 7 mstari wa 21 mpaka 23. Mathayo sura ile ya 7 mstari wa 21 mpaka wa 23. Mathayo sura ya 7 mstari wa 21 mpaka mstari wa 23 unasema, si kila mtu aniambiaye Bwana Bwana atakayeingia katika ufalme wa mbinguni, bali ni yeye afanyaye mapenzi ya Baba yangu aliye mbinguni. Na wengi wataniambia siku ile kwamba Bwana Bwana, hatukufanya unabii kwa jina lako, na kwa jina lako kutoa pepo, na kwa jina lako kufanya miujiza mingi? Ndipo nitakapowaambia dhahiri, sikuwajua ninyi kamwe, ondokeni kwangu ninyi mtendao maovu. Sisemi kwamba kila anayeombea wagonjwa na kutoa unabii hataingia mbinguni. Sina maana hiyo. Na mwandishi Yesu Kristo alipokuwa anazungumza maneno haya hakuwa na maana kwamba wote walioombea wagonjwa na wote waliofanya unabii hawataingia mbinguni. Lakini anachokaza hapa Yesu ni kwamba kitakachokufanya uingie mbinguni pamoja na hayo mengine ni namna unavyoishi katika tabia gani unayotembea nayo katika maisha yako. Unatembea na tabia ya kiungu au tabia ya rohoni, au unatembea na tabia ya asili, au unatembea na tabia ya mwilini. Sasa kama unaishi na maisha ya rohoni, utamuona Mungu pamoja na miujiza utakayo Mungu atakayokutumia, pamoja na unabii ambao utaufanya. Lakini kama utaishi maisha ya rohoni, maana yake una uhakika wa kumuona Mungu. Lakini kama utafanya hayo yote, bado maisha yako ni machafu, unaweza kuwa ukahubiri Injili, unaweza ukafanya vitu vingi, lakini ukashindwa kumuona Mungu.
Siku moja Paulo akasema, si kama mtu apigaye hewa, akasema nautesa mwili wangu na kuutumikisha ili nisije nikawahubiri watu wengine, halafu mimi mwenyewe nikawa mtu wa kukataliwa. Kuna uwezekano mkubwa kabisa ukawa mhubiri wa Injili, kuna uwezekano mkubwa kabisa ukafanya miujiza mikubwa sana kwa kutumia jina la Yesu. Inawezekana kabisa ukatoa unabii, lakini siku ya mwisho ukashindwa kuingia mbinguni, ukakosa kumwona Mungu. Kwa nini? Ni kwa sababu ya tabia. Una tabia ya aina gani unayo tabia nayo? Je, una tabia rohoni au unatembea katika tabia ya kimungu tunayosema, au unaishi maisha ya tabia ya mwilini? Umekuwa mtu wa mwilini kabisa. Na nataka kuzungumza na haya maneno kwako, mtumishi wangu wa Mungu, wewe unanitazama, wewe unanisikiliza, kwamba ni muhimu mno, ni muhimu mno katika maisha yako kuangalia tabia yako. Una tabia aina gani? Kwa hiyo tunaona hapa maneno ya Mungu yanazungumza juu ya tabia halafu maandiko yanazungumza juu ya hizi tabia za kiungu zilikuweko tangu awali. Kitabu cha Waefeso sura ya 2 mstari wa 10 anasema Mungu alitengeneza hizi tabia tangu asili ili tupate kuenenda nazo. Kwa hiyo hapa katikati adui alikuja akaharibu ulimwengu, akaharibu mazingira, akaharibu hata kauli zetu, sauti zetu, mienendo yetu ilivurugwa na adui hapo katikati baada ya dhambi kuingia duniani. Sasa ile dhambi ikasababisha kuingia tabia hizi zingine mbili, tabia ya mwilini na tabia ya asili, zimekuja katikati. Lakini tabia rohoni ni tabia ambazo Mungu alizitengeneza tangu zamani. Maana yake yeye Mungu ndio mwenye tabia hizi. Na sasa Mungu anataka tushiriki tabia zake, tushiriki tabia zake. Na watakaomuona Mungu ni wale ambao wanashiriki tabia zake. Kwa kitabu cha Efeso sura ya 2 mstari wa 10 utaona kwamba kumbe hizi tabia zilikuweko tangu zamani. Sasa usiku wa leo nataka tuanze na tabia moja. Tuangalie tabia moja, halafu Ijumaa ijayo tutaangalia tabia nyingine, Ijumaa ijayo tutaangalia tabia nyingine, Ijumaa ingine tutaangalia tabia nyingine, jioni, kila jioni, kila usiku tutaangalia mpaka Mungu atakapotujalia kuona kwamba tumefikia mahali tumemaliza. Naomba sana uwe msikivu, naomba sana uwe mwangalifu, naomba sana uyapokee haya yakusaidie na kukujenga. Sasa tabia ya kwanza ambayo ni ya muhimu na ni kama baba wa hizi tabia zingine zote tutakazoziangalia, inaitwa tabia ya utakatifu. Tabia ya utakatifu. Utakatifu ni jumla ya tabia zote za kiungu. Utakatifu ni jumla ya tabia zote za kiungu. Kwa hiyo tunapojifunza tabia zile zingine, lakini zote zitakuwa zimeingizwa ndani ya kasha moja, ndani ya mfuko mmoja unaitwa utakatifu. Kwa hiyo usiku wa leo tutapitia maandiko kidogo yanayozungumzia juu ya utakatifu, utakatifu katika maisha yetu, maana hiyo ndio tabia moja wapo ya kiungu. Tutapitia katika maandiko ya Petro wa kwanza, waraka wa kwanza wa Petro sura ya kwanza mstari wa 15, mstari wa 15 Biblia inasema, bali kama yeye aliyewaita alivyo mtakatifu. Maana yake Mungu ana tabia ya utakatifu. Anasema kama yeye alivyowaita alivyo mtakatifu, ninyi nanyi iweni watakatifu katika mwenendo wenu wote, kwa maana imeandikwa, mtakuwa watakatifu kwa kuwa mimi ni mtakatifu. Kwa tabia ya kwanza ni tabia ya utakatifu, na hii ni tabia ambayo Mungu anayo. Na sasa Mungu anataka tushiriki tabia yake, kama ambavyo nimesoma yale maandiko katika kitabu cha Petro pale Tumeona kwamba tumepewa kuwa washirika au washiriki wa tabia za kiungu. Kwa tabia mojawapo ya muhimu ya kwanza katika maisha yako ni tabia ya utakatifu. Anasema basi iweni watakatifu kama yeye aliyewaita alivyo mtakatifu. Sasa anasema hivi, ninyi nanyi iweni watakatifu katika mwenendo wenu wote. Katika mwenendo wenu wote. Na hii ndio tabia itakayokufanya uweze kuingia mbinguni. Ndio tabia inayofungua milango ya hizi tabia zingine zote zinakuwa humo ndani. Na kwa njia hiyo unaweza kumuona Mungu. Na pasipo utakatifu, ndio maana nimekwambia unaweza ukafanya mambo mengi, unaweza ukatumiwa, unaweza ukafanya miujiza, ukatumiwa katika kutenda miujiza mikubwa, unaweza ukawa mhubiri maarufu na ukajulikana sana, lakini kama hautazingatia maisha matakatifu, utakuwa unafanya kazi bure, na matokeo yake utapata hasara katika maisha hayo utakayoyaishi. Nazungumza na wewe ndugu yangu unanisikiliza. Unaweza kawa ni mshirika, unaweza kawa ni mzee wa kanisa, unaweza kuwa ni shemasi, unaweza kuwa ni mchungaji mwenzangu, unaweza kuwa ni kiongozi mkubwa, lakini Mungu haangalii cheo chetu, anachoangalia tunashiriki vipi katika hali ya kushiriki hali yake ya utakatifu. Sasa kabla sijaingia ndani kuhusiana na utakatifu, utakatifu hauwezi kutokea bila kwanza kukombolewa. Utakatifu hauwezi kuja mpaka kwanza uwe umeokoka. Lazima kwanza ukombolewe na Mwokozi Yesu mwenyewe. Ukubali Yesu akukomboe. Ndio maana katika kitabu hiki anazungumza hapa, anasema hivi, mstari wa 15 anasema, bali kama yeye aliyewaita alivyo mtakatifu, ninyi nanyi iweni watakatifu katika mwenendo wenu wote, kwa maana imeandikwa, mtakuwa watakatifu kwa kuwa mimi ni mtakatifu. Sasa mstari wa 18 anasema hivi, nanyi mfahamu kwamba mlikombolewa si kwa vitu viharibikavyo, kwa fedha au kwa dhahabu, mpate kutoka katika mwenendo wenu usiofaa mliopokea kwa baba zenu, bali kwa damu ya thamani kama ya mwana kondoo asiye na ila, asiye na waa, yaani ya Kristo. Unaona? Kwa hiyo ili kutoka katika mwenendo ule, kutoka katika ile tabia ya asili, kutoka katika tabia ya mwilini, tunapotaka kuvutwa na kutembea katika tabia ya kimungu, lazima kwanza uwe umekombolewa. Ndio maana hapa anasema, nanyi mfahamu ya kwamba mlikombolewa si kwa vitu vinavyoharibikavyo, kwa fedha au kwa dhahabu, mpate kutoka katika mwenendo wenu usiofaa mliopokea kwa baba zenu, bali kwa damu ya thamani ya Yesu Kristo. Kwa damu ya Yesu Kristo. Lazima ukubali kwamba Yesu Kristo akukomboe. Lazima umpokee Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Lazima ukubali Yesu aingie katika moyo wako akubadilishe, ili kwamba kutokea hapo ndipo uishi maisha matakatifu. Haiwezekani na haitakuja kuwezekana kuishi maisha matakatifu bila kwanza kukombolewa na Yesu. Nasema na wewe ndugu yangu unanisikiliza kwamba haitawezekana, hata kama utajitahidi namna gani, hautaweza kuishi maisha matakatifu bila kwanza kukombolewa na damu ya Yesu Kristo. Ukubali Yesu kama Bwana Mwokozi wa maisha yako, ukubali Yesu aingie katika moyo wako, ukubali akukomboe kutoka katika dhambi, kutoka katika nguvu za giza, kutoka katika mauti, kutoka katika hali inayokupinga. Ni Yesu peke yake anayeweza kufanya hivyo. Ndio maana mtu mmoja anaitwa Paulo anasema kila anapojaribu kutenda, anazungumza hali yake ya asili kabla hajakutana na Yesu. Anasema kila anachojaribu kufanya kile kilicho kizuri, nakuta kuna kibaya kinapiga vita, nami najikuta na kuwa mateka wa kufanya kitu kibaya. Nataka kufanya kitu kizuri, lakini najikuta nafanya kibaya. Nataka kutenda matendo mema, lakini najikuta nafanya mambo mabaya. Kwa nini?
Kwa sababu kuna nguvu ndani yako, asili ya dhambi ambayo lazima itakufunga na kukufanya kuwa mtumwa na kukupeleka kule ambako inataka, ili kwamba ile nguvu na asili ya dhambi ife ndani. Ni pale utakapomkubali Yesu aingie ndani yako. Yeye ndiye mkombozi, anakukomboa, anakutoka katika ule utumwa. Katika kitabu cha Yohana sura ya 8 mstari wa 34, Yesu anazungumza kwamba kila atendaye dhambi ni mtumwa wa dhambi. Mstari wa 36 anasema, basi mwana akikuweka huru utakuwa huru kweli kweli. Kwa lazima ukubali Yesu aingie ndani yako. Lazima ukubali Yesu awe Bwana Mwokozi wa maisha yako. Ndipo hapo ambapo utakapoanza kuishi maisha matakatifu, utakapoanza kutembea katika maisha matakatifu, utakapoanza kuona uwezo na urahisi wa kuishi maisha matakatifu. Lakini vinginevyo, nje ya ukombozi huwezi kuishi maisha matakatifu. Kwa hiyo lazima ukubali damu ya Yesu Kristo ikuoshe na ikukomboe kutoka katika utumwa, kutoka katika nguvu za shetani, ili uweze kubadilishwa na kufanywa upya katika maisha yako. Sasa itakuwa rahisi kabisa haya ambayo nakutaka kukufundisha unaweza kuyaishi sasa. Unaweza sasa ukaamua kuyaishi sasa. Unaweza sasa ukaamua kuenenda na hayo sasa, kwa sababu kuna urahisi ndani, kuna wepesi ndani, kuna nguvu umefunguliwa ndani yako. Sijui kama unanielewa mtumishi wa Mungu unanisikiliza, unanitazama, sijui kama unanielewa, lakini kama unanielewa basi Mungu akupe neema na upokee kitu kinachokueleza. Kwa hiyo sasa huwezi kuishi, huwezi kumuona Mungu bila maisha matakatifu. Lakini maisha matakatifu yanakuja kwanza kwa sababu umekombolewa na damu ya Yesu. Ndio maana kitabu cha Isaya sura ya 35, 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 nataka nikusomee maandiko haya. Kitabu cha Isaya sura ya 35 mstari ule wa 8 na kuendelea, anasema hivi, anasema mstari wa 8 anasema, na hapo patakuwa na njia kuu, na njia nayo itaitwa njia ya utakatifu. Wasio safi hawatapita juu yake, bali itakuwa kwa ajili ya hao wasafirio. Wajapokuwa wajinga hawatapotea katika njia hiyo. Hapo hapatakuwa na simba wala mnyama mkali hatapanda juu yake, hataonekana hapo, bali waliokombolewa watakwenda katika njia hiyo. Na hao waliokombolewa na Bwana watarudi, watafika Sayuni wakiimba, na furaha ya milele itakuwa juu ya vichwa vyao. Nao watapata kicheko na furaha, na huzuni na kukimbia, na huzuni zitakimbia, na huzuni zitakimbia. Kwa hiyo naona hapa anasema ya kwamba itaitwa njia ya utakatifu. Hiyo njia peke yao watakaoingia hiyo njia ni wale watakatifu. Watakatifu ndio watakaoingia mbinguni. Watakatifu ndio watakayemuona Mungu. Lakini hao watakatifu lazima wao waliokombolewa. Ndio maana anasema bali hiyo njia itakuwa kwa ajili ya hao waliokombolewa. Kwa lazima ujue kukombolewa maana yake ni kutolewa mahali, na si kitendo ambacho wewe unakifanya, lakini mtu mwingine anakifanya. Ndio maana unaitwa umekombolewa, umeokoka, umekombolewa. Kuna mtu aliyekuja kukutoa mahali fulani, ulikuwa umenaswa mahali fulani, amekutoa. Kwa hiyo amekukomboa, amekutoa mahali fulani. Ulikuwa una deni mahali fulani, mtu fulani amekukomboa. Kwa hiyo Yesu ndiye anayefanya kazi hiyo kwanza, halafu kutokea hapo sasa unaanza kuishi maisha matakatifu. Unaanza kuhakikisha kwamba sasa naweza kutembea katika maisha matakatifu. Ndugu yangu, msikilizaji wangu na mtazamaji wangu wa Sibuka TV, ninakusihi sana katika jina la Bwana, utafute utakatifu katika maisha yako. Utafute kuishi maisha matakatifu, kwa sababu bila hayo hautamuona Mungu. Utafanya mengi, lakini utakuwa umepata hasara. Utaenda kanisani, Lakini itakuwa haina faida kwako. Hata kama unatoa sadaka nyingi, haitakuwa na faida kwako. Hata kama unafanya vitu vingi tu kwa ajili ya Mungu, lakini kama maisha yako si safi, ndugu yangu, nasikitika kusema hivi kwamba utakuwa umepoteza muda wako bure. Ni vizuri kabisa uhakikishe maisha yako ni matakatifu. Biblia yote inazungumza juu ya utakatifu tangia huko mwanzo mpaka kitabu cha Ufunuo, kwamba lazima watu waishi maisha matakatifu, na pasipo hii utakatifu hatutamuona Mungu. Na tumeona kitabu cha Isaya kinatueleza haya. Sasa usiku wa leo ninachotaka kuzungumza juu ya utakatifu. Utakatifu una maeneo makubwa matatu. Tunapozungumza maisha matakatifu, kuna maeneo matatu ambayo lazima tuyahakikishe kwamba tunatembea katika utakatifu katika maeneo hayo matatu. Eneo la kwanza ni eneo la mawazo. Lazima mawazo yako yawe safi, mawazo yako yawe matakatifu. Usiwaze vitu vichafu. Unaweza ukashangaa mtu anaingia kanisani, anaenda mahali, anafanya mambo mengi, lakini ndani yake kuna mawazo machafu yanayofanya kazi, yanazunguka kila siku. Ni mtu mwenye kutafakari vitu vichafu, vitu vibaya, vitu viovu. Hilo ni eneo la kwanza ambalo tutapata nafasi wakati mwingine wa kulipitia na kuliangalia juu ya mawazo, juu ya mawazo. Na Yesu alisema katika kitabu cha Mathayo sura ya 15, Mathayo sura ya 15, kitabu cha Mathayo sura ya 15, kitabu cha Mathayo sura ya 15, Biblia inasema mstari wa 19 anasema hivi, kwa maana moyoni hutoka mawazo mabaya, uuaji, uzinzi, uasherati, wivu, ushuhuda wa uongo, matukano. Hayo ndiyo yanamtiayo mtu unajisi. Hayo ndiyo yamtiayo mtu unajisi. Mawazo mabaya. Mtu anaweza kuwa na mawazo ya uzinzi kwenye kichwa chake, mawazo ya kuua. Unaweza kuona mtu anatembea lakini ameshamfikiria mtu vibaya hata kumuua. Hajamuua bado, lakini anawaza hivyo kwamba laiti angelikufa tu huyu. Unaona, unapowaza ndani tayari maandiko yanazungumza umeshatenda kitendo hicho. Unaona? Na sehemu nyingine inasema kwamba amtazamaye mwanamke kwa kumtamani, tayari huyu ameshazini naye. Kwa hiyo Mungu anahesabu hicho kitendo cha kuwaza na kukikubali kwenye moyo wako, tayari umeshafanya. Ndio maana hapa anasema kwamba kwenye moyo unatoka mawazo mabaya, na mawazo hayo ni uuaji, uzinzi, uasherati, wivi, ushuhuda wa uongo, matukano na kadhalika. Kwa hiyo kwenye mawazo pia kunaweza kukamfanya mtu asiwe safi. Unatakiwa kuhakikisha mawazo yako yanakuwa safi, na tutapitia maandiko hayo kama ambavyo nimesema ya kwamba Yesu ndio anatangulia kutukomboa na kututoa katika hiyo minyororo na katika hiyo hali ya kufungwa katika hivyo vitu, anatutoa huko. Halafu sasa tunatakiwa kutembea tukiwa tuhakikisha kabisa kwamba shetani hapati nafasi na kutuwekea mawazo mabaya katika ufahamu wetu. Kwa hiyo ujue kwamba kuwa na mawazo machafu ya uuaji, ya uzinzi, ya zinaa ni kuchafua hali yako ya kiroho ya utakatifu. Unatakiwa kuikataa katika maisha yako yote, kuipiga katika maisha yako yote, kuikataa kabisa. Usiendelee kusumbuka na hayo mawazo mabaya na ukayapa nafasi. Lazima uyapinge, uyakatae mawazo machafu. Lakini jambo lingine ambalo linaweza likaharibu utakatifu wa mtu ni matendo. Ni matendo. Na hii ni eneo kubwa, lakini ni eneo ambalo ni la mwisho, yani ni eneo ambalo ni matokeo ya kwanza ya mawazo. Unaona, unaanza kuwaza kabla hujaingia kwenye kitendo. Ni matokeo ya mawazo na ni matokeo ya maneno. Unaona? Kwa hiyo hilo eneo la matendo katika kitabu cha Ufunuo sura ya 20 mstari wa 12, Ufunuo sura ya 20 mstari wa 12. Ufunuo sura ya 20 mstari wa 12. Biblia inasema, nikawaona wafu wakubwa na wadogo wamesimama mbele ya kicho kiti cha enzi, na vitabu vikafunguliwa. Kitabu kingine kikafunguliwa ambacho ni cha uzima, na hao wafu wakahukumiwa katika mambo haya yaliyoandikwa katika vile vitabu, sawasawa na matendo yao, sawasawa na matendo. Kwa hiyo kuna matendo ya dhambi ya wazi ambayo watu wanaweza kuyaona. Naona hayo ni sehemu ambayo pia ni ya muhimu kuhakikisha katika utendaji wako, unatendaje katika kuishi maisha matakatifu. Matendo, eneo la matendo. Lakini eneo lingine ni eneo la kinywa, eneo la ulimi, eneo la kutamka. Ni eneo la muhimu sana kuhakikisha kwamba hili eneo pia unaweza usiishi maisha matakatifu ikiwa hautakuwa mwangalifu kwa namna ambavyo unazungumza katika maisha yako kila siku. Katika kitabu kile cha Mathayo sura ya 12, kitabu cha Mathayo sura ya 12, kitabu cha Mathayo sura ya 12 mstari wa 36, sura ya 12 mstari wa 36 anasema basi nawaambia kila neno lisilo maana watakalolinena wanadamu watatoa hesabu ya neno hilo siku ya hukumu. Kwa kuwa kwa maneno yako utahesabiwa haki na kwa maneno yako utahukumiwa. Unasikia? Anasema kwa kuwa kwa maneno yako utahesabiwa haki na kwa maneno yako utahukumiwa. Nirudie tena. Basi nawaambia kila neno lisilo na maana watakalolinena wanadamu watatoa hesabu ya neno hilo siku ya hukumu. Kwa kuwa kwa maneno yako utahesabiwa haki na kwa maneno yako utahukumiwa. Sasa watu wengi mno huwa wanajizuia kwenye matendo, wanajizuia kutenda kitendo, wanajizuia kutenda uzinzi, wanajizuia kutenda vitendo vibaya, labda vya wizi. Naona wakati mwingine wanajizuia kufanya hivyo, halafu wanajihesabu kuwa sasa sisi ni watakatifu, kwa sababu mimi sizini, kwa sababu mimi siibi. Naona, na kwa sababu hayo ya matendo hayo ya wazi yanayoonekana hayafanyi, basi anajihesabia kwamba tayari mimi ni mtakatifu. Sasa ni sawa, lakini bado kabisa kama haujaanza kufikiri juu ya kunena kwako, kusema kwako, kauli zako, unazungumza nini katika maisha yako yote, nini ambacho unakisema kwenye kinywa chako. Maneno yatakufanya umshindwe kumwona Mungu. Kinywa ni cha hatari mno. Unatakiwa kuwa mwangalifu katika kinywa. Narudia kusema haya kwa sababu wengi wanaweza kukosa kumwona Mungu kwa sababu tu ya kinywa chao, na maneno yakakufunga yakakufanya ushindwe kumwona Mungu. Na hichi kitu cha muhimu sana, nataka ukisikilize kwa makini na ujiepushe kuangalia maeneo ambayo shetani anaweza kutumia kinywa chako kukuharibu. Shetani anaweza kutumia kinywa chako kukuharibu. Kwa hiyo unatakiwa kuwa mwangalifu na kumpinga na kumkatalia shetani asikupe nafasi ya kuharibu kinywa chako. Kitabu cha Yakobo sura ya kwanza mstari wa 26. Kitabu cha Yakobo sura ya kwanza mstari wa 26. Kitabu cha Yakobo sura ya kwanza mstari wa 26 wanasema hivi: mtu akidhani ya kuwa anayo dini wala hauzuii ulimi wake kwa hatamu, hali akijidanganya moyo wake, dini yake mtu huyo haifai. Nasikia? Mtu akidhani kwamba ana dini, anaenda kanisani, amebatizwa, ana jina zuri na anafanya kila kitu kwenye nyumba ya Mungu, lakini kama hana uwezo wa kujizuia ulimi wake kwa hatamu, maana yake kwamba kuhakikisha alichokisema hakimnajisi, hakimharibii usafi wake. Anasema dini ya mtu huyo haifai.
Kwa hiyo unatakiwa kuangalia unazungumza nini katika maisha yako. Na watu wengi wa Mungu, ukisoma kitabu cha Zaburi 141 mstari wa 3, nakupa maandiko mengi kwa sababu nimesema wiki hizi kadhaa nitazungumza na wewe sana juu ya tabia za kiungu, na uone kwamba kuna umuhimu wa kupambana kuhakikisha unaishi katika maisha ya tabia za kiungu. Sasa katika kitabu kile cha Zaburi 141, 141 mstari, kitabu cha Zaburi 141 mstari wa 3 anasema, Ee Bwana, weke mlinzi kinywani mpangu, mgojezi mlangoni pa midomo yangu. Naona, namwona Daudi analia, anamwambia Mungu, naomba unisaidie uponye kinywa changu, weke mlinzi, kwa sababu hapo ni mahali pa muhimu. Sijui kama ndugu yangu umewahi kuomba maombi haya. Unaweza kuomba maombi mengi ukajisahau kwamba unatakiwa pia kuomba Mungu akusaidia akuponye na kinywa chako, akuponye na maneno. Daudi anazungumza hapa, Bwana uniponye, weke mgojezi, weke mlinzi kwenye kinywa changu. Na Zaburi na kwenye kitabu cha Yakobo anasema lazima uwe na uwezo wa kuwa na lijamu ya kuzuia kinywa chako kuzungumza mambo, kuhakikisha kwamba unachokizungumza ni kitu ambacho hakikunajisi katika maisha yako. Unaona? Kwa nini nazungumza haya? Kwa sababu pia ukipitia Biblia utamkuta kuna mtumishi wa Mungu anaitwa Isaya. Isaya nabii mkuu sana katika Biblia. Lakini maandiko yanasema wazi kabisa kwamba Isaya alitabiri akiwa sura ya kwanza, sura ya pili, sura ya tatu alikuwa anatabiri, na alikuwa anajiona kwamba ni mtu wa Mungu mzuri na ni mtumishi wa Mungu anayefanya kazi ya Mungu vizuri. Lakini kumbe pamoja na utumishi wake alikuwa na tatizo la kinywa, alikuwa na tatizo la ulimi. Ukisoma sura ya 6 kitabu cha Isaya anasema, katika mwaka ule aliokufa mfalme Uzia, nalimuona Bwana ameketi katika kiti cha enzi kilichoinuliwa juu sana, na pindo za vazi lake zikalijaza hekalu. Juu yake walisimama maserafi, kila mmoja alikuwa ana mabawa 6. Kwa mawili alifunika uso wake, na kwa mawili alifunika miguu yake, na kwa mawili aliruka. Wakaitana kila mmoja na mwenzake wakisema, mtakatifu, mtakatifu, mtakatifu ni Bwana wa majeshi, dunia yote imejaa utukufu wake. Unaweza kuona kwamba Isaya anamtumikia Mungu kuanzia sura ya kwanza mpaka sura ya 5. Anahubiri watu, anatangazia watu juu ya ufalme wa Mungu. Lakini kumbe kulikuwa na shida kwa Isaya bado. Midomo yake ilikuwa michafu. Kusoma kitabu cha Isaya sura ya 6 anasema, katika mwaka ule aliyokufa mfalme Uzia, nalimuona Bwana ameketi katika kiti cha enzi kilicho juu sana na kuinuliwa sana, na pindo la vazi lake zikalijaza hekalu. Juu yake walisimama maserafi, kila mmoja alikuwa na mabawa 6. Kwa mawili alifunika uso wake, na kwa mawili alifunika miguu yake, na kwa mawili aliruka. Wakaitana kila mmoja na mwenzake wakisema, mtakatifu, mtakatifu Bwana wa majeshi, dunia yote imejaa utukufu wake. Na misingi ya vizingiti ikatikisika kwa sababu ya sauti yake aliyelia, nayo nyumba ikajaa moshi. Ndipo niliposema, ole wangu, kwa maana nimepotoka, kwa maana mimi ni mtu mwenye midomo michafu, nami nakaa kati ya watu wenye midomo michafu, na macho yangu yamemuona mfalme Bwana wa majeshi. Naona sasa huyu alikuwa ni mtumishi mwenzetu wa Mungu, lakini kumbe alikuwa na tatizo la kinywa. Na bahati njema sana, maandiko yanasema alipokufa mfalme Uzia, sasa Mungu alijifunua kwa Isaya, na alipojifunua kwa Isaya, Isaya akajiona, akajua kwamba kumbe la tatizo la midomo. Na sasa sio tu yeye peke yake alikuwa na tatizo la midomo, anasema hata wale waliomzunguka Na wao pia walikuwa na shida ya tatizo la midomo. Midomo yao haikuwa misafi, ilikuwa michafu. Na hiyo ilimfanya Isaya hata katika sura ya kwanza mpaka sura ya 5 alikuwa hapati ufunuo mkubwa juu ya Mungu. Alikuwa anazungumza vitu vya kawaida, vitu vya maisha ya kawaida ya watu, naona, lakini ule ufunuo mkuu kabisa wa kimungu alikuwa upati. Kwa nini? Kulikuwa na kizuizi, na kizuizi kilichokuwa kinafanya hata huduma yake isipige hatua ni namna ya kinywa chake. Ndugu yangu, mtazamaji wangu na msikilizaji wangu, wakati mwingine unaweza ukawa na huduma kubwa kabisa na utumishi mkubwa kabisa, na Mungu amekusudia akupeleke mbali zaidi, lakini kitakachokuwa kikwazo kwako ni kinywa. Kama hautashughulika na kinywa chako, kama hautashughulika na mdomo, kama hautashughulika na namna unavyosema, hiyo inaweza kuwa kizuizi cha kufanya usipige hatua kwenda mbali. Isaya baada ya kupona, maana hapa mwisho wake kitu kilichotokea, Isaya alipotambua tatizo lake, maandiko yanasema ndipo Bwana alipotuma mmoja wa maserafi akaluka, anasema hivi, akamkaribia, naye alikuwa na kaa la moto mkononi mwake ambalo lilikuwa amelitwaa kwa makoleo toka madhabahuni. Akamgusa kinywa chake kwa kaa hilo, akaniambia, tazama, hili limekugusa midomo yako, na uovu wako umeondolewa, na dhambi yako imefunikwa. Unaona? Kwa hiyo akatakaswa kwa sababu alijijua, alijua shida yake, na alipomwambia Mungu nisamee, Mungu naomba uniokoe juu ya midomo yangu michafu, ndipo Mungu akafanya muujiza. Nazungumza na wewe ndugu yangu mtumishi wa Mungu unanisikiliza popote pale, kwamba hiyo hali haitakutoka mpaka ujue kwamba una hiyo tatizo. Lazima ufahamu. Ukishajua kwamba una tatizo hilo na ukamwendea Mungu kwamba Mungu naomba uniponye, ndipo uponyaji unatokea na usafi na utakatifu katika maisha yako utaendelea. Kwa hiyo Isaya aliona hilo tatizo, na alipokubali kuponywa ndipo sasa Isaya akaanza kutumiwa na Mungu. Ndio maana ukisoma pale mbele anasema kisha nikasikia sauti ya Bwana ikisema, ni mtume nani, naye ni nani atakayekwenda kwa ajili yetu? Ndipo niliposema, mimi hapa, nitume mimi. Unaona? Sasa unaona Isaya alihubiri hapo mwanzo, anazungumza, lakini kumbe bado kutumwa kikamilifu, kihalisia ilikuwa bado, mpaka alipoponywa kinywa chake ndipo sasa alipotumwa. Na ukisoma kuanzia sura ya 7 na kuendelea, utaona Isaya anapata mafunuo makubwa mno kwa ajili ya Mungu, mafunuo makubwa hata kabla ya ulimwengu kuanza, na wakati aliokuwa nao, na kipindi cha Kristo Yesu, na hata baadaye hukumu itakayokuja. Mungu akayaweka mambo yote wazi mbele ya Isaya. Isaya alitabiri mara nyingi kuhusu Yesu Kristo. Alitabiri juu ya kifo cha Yesu, alitabiri juu ya kufufuka kwa Yesu, alitabiri juu ya ile miaka 1000 ambayo Yesu Kristo atatawala duniani. Alitabiri. Kwa hiyo Isaya aliona mambo mengi baada tu ya kuponywa kinywa chake. Ndugu yangu, mtazamaji wangu na msikilizaji wangu, natamani Mungu akuponye, na ikiwa tayari uko tayari, Bwana Mungu yuko tayari kuponya maisha yako na kinywa chako, ili upone kabisa, uwe salama, halafu maisha yako yawe safi. Utatumiwa na Mungu hapa duniani, lakini pia utakuwa na uhakika wa uzima wa milele unaokuja. Sasa maeneo ambayo yanakuwa na tatizo katika kinywa chetu yako maeneo kama 9 hivi au maeneo 7, kama maeneo 7 mpaka 9. Na leo nitazungumza machache tu kwa sababu ya muda, lakini maeneo ambayo kinywa wakati mwingine unaweza kukitumia vibaya kinywa chako ni katika maeneo yafuatayo. Eneo la kwanza ambalo unapaswa kuhakikisha unamwomba Mungu akusaidie na akuponye ni eneo la usengenyaji. Kusengenya. Kusengenya. Unatumia kinywa chako kumsengenya mtu. Kitabu cha Zaburi sura ya 50 mstari wa 20. Kitabu cha Zaburi sura ya 50 na mstari wa 20 anasema umekaa kuanzia mstari wa 19 anasema umekiacha kinywa chako kimenena mabaya na ulimi wako watunga hila. Umekaa na kumsengenya ndugu yako. Naona umekaa na kumsengenya ndugu yako. Kwa hiyo eneo la kwanza ni eneo la kusengenya. Kusengenya ni kusema habari ya mtu fulani kwa kumchafulia jina wakati yeye hayupo, au anapokuwepo unakosa ujasiri wa kuyarudia yale uliyosema. Nirudia tena, kusengenya ni kusema habari za mtu fulani kwa kumchafulia jina wakati yeye hayupo, na kama yupo unakosa ujasiri wa kusema. Husemi, huweki wazi. Kama ana tatizo basi ukae naye umwambie, ndugu, naona kuna tatizo hili kwako, hebu vipi ndugu yangu, ukae mkazungumza. Lakini unamsengenya ndugu yako wakati hayupo. Naona unaweza kuzungumza hicho unachokizungumza kikawa kina ukweli fulani, lakini hauna ujasiri wa kumwendea moja kwa moja kumwambia. Unakaa pembeni unamsengenya ili kumchafulia jina. Sasa hiyo ujue ni tabia ambayo Biblia inasema hapa ni tabia inayokuondolea utakatifu wako, usafi. Usafi. Labda nikusomee kitabu kile cha Zaburi 50 kuanzia mstari wa 18 uone Mungu anazungumza nini pale. Anasema mstari wa kuanzia 16 anasema, basi bali wewe mtu asiye haki, amwambia una nini wewe kuitangaza sheria yangu na kuliweka agano langu kinywani mwako? Maana umechukia maonyo na kuyatupa maneno yangu nyuma yako. Ulipomwona mwivi ulikuwa radhi naye, ukashirikiana wazinzi. Umekiacha kinywa chako kinene mabaya na ulimi wako watunga hila. Umekaa na kumsengenya ndugu yako, na mwana mama yako umemsingizia. Ndivyo ulivyofanya, nami nikanyamaza, ukadhani ya kuwa mimi ni kama wewe, walakini nitakukemea, nitayapanga haya mbele ya macho yako. Unaona? Kwa hiyo ni mambo ambayo yanamchukiza Mungu. Sasa katika haya nimechukua moja, mengine tutayangalia katika kipengele kinachofuata, lakini la kusengenya ni moja ya machukizo kwa Mungu. Machukizo kwa Mungu, kusengenya mtu, kumzungumzia vibaya, kumchafulia mtu jina. Unaona, uko pembeni huko unakaa unasengenya, ni hatari katika maisha ya mtu wa Mungu, na hiyo inakuondolea utakatifu. Mwambie Mungu akuponye kinywa chako, mwambie Mungu aponye maisha yako katika jina la Yesu aliye hai. Sasa tuna mfano mzuri tu wa mtu mmoja alikuwa anaitwa Miriam. Miriam na Haruni, hao walikuwa ndugu zake na Musa. Na Miriam alikuwa amezaliwa kwanza, alikuwa dada mkubwa, halafu Haruni alikuwa amefuata na Musa alikuwa mdogo wao. Sasa Musa alikuwa ameoa mwanamke Mkushi, na kwa ujumla taifa la Israeli walikuwa hawaruhusiwi kuoa wake wa mataifa. Sheria ilikuwa inawazuia kuoa wake wa mataifa, lakini Musa alikuwa ameoa mwanamke Mkushi. Labda niseme hivi kwamba Musa alioa mwanamke Mkushi kabla hajakutana na Mungu kikamilifu, na utakumbuka kwamba sheria zote za Biblia zinazozungumza zilitokea katika mlima Sinai, wakati Musa tayari alishakuwa na huyo mwanamke kabla hata hajaenda Misri kuwatoa wana wa Israeli ili waweze kwenda nchi ya Kanaani. Kwa hiyo Musa akawa ameoa yule mwanamke Mkushi na akawa anaishi na huyo mwanamke Mkushi. Sasa Miriam na Haruni, Biblia inasema wakamnena, wakawa wamekaa pembeni, na huyu mama inawezekana ndio alikuwa mwanzilishi wa hicho kikao. Akamuita Haruni kaka yake, ndugu yake, akamwambia huyu Musa huyu anatuambia nini huyu? Musa ana mwanamke ambaye ni mataifa, ameoa mwanamke Mkushi.
Naona kwani Mungu anazungumza naye tu? Mungu anazungumza tena sisi. Sasa anazungumza pembeni, hakai wakazungumza na Musa. Labda Musa angempa maelezo, angemwelekeza nini kinachoendelea na kwa nini amekuwa na huyo mwanamke, na huenda Mungu alisema naye kwamba aishi naye. Labda hayo yote Musa angemwambia huyu mama, kama huyu mama angekaa na Musa wakaongea. Lakini sasa amekaa pembeni, anamsengenya. Matokeo yako maandiko anasema Mungu akasikia kutoka mbinguni, na aliposikia akashuka akawaita hawa wote watatu, kaambia Musa, Haruni na Miriam, ingieni ndani kwenye hema. Sasa Mungu akaanza kuzungumza kile kilichotokea. Kwa nini ninyi mmemsema huyu mtu? Kwa nini mmemsema? Kwa nini mmemsengenya? Hasa Mungu akasema mimi na huyu ndio mtu aliye karibu nami zaidi kuliko ninyi. Akamweleza, akamweleza, mwisho akampa adhabu. Miriam akapata ukoma mwili mzima. Kwa nini? Ni kwa sababu ya kinywa kusengenya. Jiepushe na kusengenya. Unalo neno, kaa na huyo mtu, zungumza naye kama ndugu, mwonye, msaidie kama ala mahali ambako hajakaa vizuri, kaa naye. Hii ni dhambi mbaya ambayo wengi watajikuta wamepoteza usafi wa maisha yao, wamepoteza usafi wa roho zao, na mwisho wakajikuta wameingia kwenye hukumu. Kwa jambo la kwanza ni masengenyo. Jambo la pili linaitwa uzushi. Uzushi. Kwenye kitabu cha Tito sura ya 3 mstari wa 10. Kitabu cha Tito sura ya 3 mstari wa 10. Tito sura ya 3 mstari wa 10. Biblia inasema hivi: mtu aliyemzushi baada ya kumwonya mara ya kwanza na ya pili, mkatae, ukijua ya kuwa mtu kama huyu amepotoka tena atenda dhambi, maana amejihukumu hatia yeye mwenyewe. Uzushi. Kuzua maana yake, mzushi ni mtu anayeeneza mambo ambayo hayafahamu kwa usahihi. Anaweza kukuta watu wanaongea jambo fulani, analidaka na kulieneza bila kujua walikoanzia na walikoishia. Anakutana tu na vitu halafu anavibeba, halafu anaanza kuvieneza, lakini wakati huo hana uhakika na hata hayo anayosema kwa usahihi. Ukimbana ukamuuliza juu ya hayo anayosema, anaweza kushindwa kusema kwa usahihi. Kwa nini? Amezua tu mahali fulani. Uzushi. Kinywa chako hakikisha kwamba hukitumii katika hiyo hali ya kuwa mzushi. Wazushi, maandiko yanasema hapa, wameshajihukumu hatia na kwamba ni mtenda dhambi mtu kama huyu. Na maandiko yanasema mkatae mtu kama huyu. Kama kanisa la kama watu wa Mungu, tuhakikishe katika maisha yetu hatufanyi vitu vya kuzuazua, kufikiria fikiria, kudhani dhani. Unamwangalia mtu unadhani yuko hivi, halafu tayari unasema ndivyo alivyo. Unaanza kupeleka habari mahali pengine kumuhusu mtu fulani, lakini hujakaa naye, hujamsikiliza. Unaanza kuzua, unaanza kupeleka habari huko na kule. Ni hatari sana katika maisha ya mtu wa Mungu. Jambo lingine la tatu, mambo mengine tutayangalia baadaye kwa sababu ya muda wetu unakimbia. Jambo lingine la tatu katika vinywa vyetu ni kupanda mbegu ya chuki. Katika kitabu cha Mithali sura ya 6. Kitabu cha Mithali sura ya 6. Katika kitabu cha Mithali sura ya 6 na mstari wa 16 na wa 19. 16, Biblia inasema kuna vitu sita anavyochukia Bwana, na viko vilivyo Chukizo kwake, na viko saba vilivyo chukizo kwake: macho ya kiburi, ulimi wa uongo, na mikono imwagayo damu isiyo na hatia, moyo wazao mawazo mabaya. Umeona kile cha kwanza nilichokisema, miguu iliyo nyepesi kukimbilia maovu, na shahidi wa uongo asemaye uongo, naye apandaye mbegu ya fitina kati ya ndugu, naye apandaye mbegu ya fitina kati ya ndugu. Yaani mtu mwenye kugombanisha, anagombanisha, anachukua maneno huku anayapeleka kule, anachukua kule analeta huku. Anaweza kufanya watu wawili waliokuwa wanapendana wakachukiana, waliokuwa wanaaminiana wasiaminiane tena. Unaona, mtu ambaye anapanda mbegu ya chuki anawafanya watu walikuwa wanaelewana wasielewane, walikuwa wanapendana wasipendane. Anachukua maneno huku anayapeleka huku, anachukua huku anayapeleka huku, anachukua huku anayapeleka huku. Hawa watu walikuwa wanapatana wala wanaacha kupatana tena. Sasa huyo mtu ujue kabisa, hata kama unanena kwa lugha, hata kama unafanya miujiza mikubwa, uelewe wewe una hatia mbele za Mungu. Mungu ana chuki na ana hasira juu yako. Hakikisha kinywa chako unakitumia vizuri. Ndugu yangu, mtazamaji wangu na msikilizaji wangu, na mambo mengi ya kuzungumza haya, lakini kwa leo, kwa sababu ya muda wetu umekimbia, basi naomba wiki ijayo tutamalizia kipengele hicho, halafu tutaingia somo hatua zingine zinazoendelea mbele. Lakini ndugu yangu, nakusihi sana uhakikishe kwamba maisha yako unaishi maisha matakatifu, maisha safi. Hakikisha kinywa chako kinakuwa safi. Muombe Mungu akutakase, muombe Mungu akusaidie. Kitabu cha Zaburi sura ya 19 mstari wa 14. Kitabu cha Zaburi sura ya 19 mstari wa 14. Biblia inasema, Zaburi anasema hivi: maneno ya kinywa changu na mawazo ya moyo wangu yapate kibali mbele zako, e Bwana, mwamba wangu na mwokozi wangu. Mwombe Mungu akusaidie kwamba maneno yako yapate kibali, yapate neema machoni pa Mungu, yapate kibali, yawe safi. Mungu akusaidie. Sasa ikiwa unamhitaji Mungu akuponye juu ya kinywa chako na juu ya mawazo yako, unahitaji Mungu aponye kabisa, uishi maisha ya kupendeza Mungu, maisha matakatifu, basi hapo ulipo naomba nyoshe mkono wako juu, halafu funika macho, halafu lifuatishe kwa maneno haya. Sema: E Yesu, naja kwako jinsi nilivyo, ninatubu dhambi zangu zote, hasa dhambi ya kinywa, dhambi ya mawazo. Ulisamehe, ulitakase, takasa kinywa changu, weka mgojezi katika midomo yangu. Naomba weke usafi katika kinywa changu, uniponye na maneno, uniponye na kinywa. Kuanzia leo, Bwana wangu na Mwokozi wangu, uniokoe na kinywa changu ukiweke kiwe safi. Nakataa kabisa kuanzia leo kutumikishwa na adui katika kunena juu ya watu, juu ya vitu, juu ya kuto kufikiri kile alichokisema. Bwana unisaidie ili nitakapokuwa nasema maneno haya yakakolee munyu, yakawe maneno safi yatakayowabariki watu. Watu watakapoyasikia waone kwamba imetoka kwenye kinywa cha mtu aliye safi. Unisaidie kuanzia sasa katika jina takatifu lenye nguvu la Yesu Kristo aliye Bwana Mwokozi wetu. Amen. Sasa nitakuombea, weka mkono wako kifuani. Baba Mtakatifu, namleta ndugu yangu huyu mikononi mwako. Naomba uponyaji wako ukawe juu yake, uyaponye maisha yake yote, uponye nafsi yake, uponye mwili wake, uponye na akili yake, uponye kinywa chake, na umfanye kuwa salama, ili siku moja na yeye awe kwenye safari ya kufika mbinguni. Maisha yake yakawe safarini, awe mtu aliyejiosha katika damu ya mwana kondoo na amekubali kuhakikisha kuishi maisha safi akiwa hapa duniani. Namweka katika mikono yako salama, Na neema yako ikawe juu ya maisha yake, katika jina takatifu lenye nguvu la Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi wetu. Amen. Mungu akubariki ndugu yangu mtazamaji wangu na msikilizaji wangu wa Sibuka TV, na kusi kwamba usikose Ijumaa ijayo saa 3 usiku kuendelea kujifunza juu ya tabia za kiungu, zikusaidie kujijua na kujifahamu, ili kwamba uwe tayari kwa safari ya kwenda mbinguni. Ni ndugu yako na rafiki yako Mchungaji Livingstone Denis, na kutakia usiku mwema, ulale salama na neema ya Mungu iwe juu ya maisha yako, katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amina.